Wakati mwingine tena tunakutana ndani ya SYLI Classic TV. Of course, hii hapa ni My Life Story na mimi naitwa Kasbi Chale. Najua unatuangalia sasa hivi kupitia YouTube online au vipi? Sasa nitakufahamisha kitu kizuri unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe account yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata story ambazo sisi tunaziweka kupitia My Life Story au vipi? Karibu sana tena ndani ya My Life Story ya SYLI Classic TV. Utafahamu utaratibu wetu ni ule ule tu wa kutafuta watu mbalimbali waliopata na changamoto, matatizo, wamepitia misukosuko mbalimbali. Tunakaa nao na kujaribu kushare experience walizozipata, kwa sababu kwenye maisha tunasema tunajifunza kutokana na makosa, si ndio? Sasa leo ndani ya SYLI Classic TV tuko na moja kati ya, naweza kusema ni vijana, kwa sababu umri wake sio mkubwa sana. Tunajaribu kupata kile ambacho alikipata yeye kwa kipindi kile, ashare experience na sisi. Karibu
My life story.
Anko.
Yeah.
Vipi?
Safi kabisa.
Shwari?
Aisee, shwari.
Mimi nafikiri labda utoe glasi zako alafu ujitambulishe majina yako na vitu vingine viendelee.
Sawa, sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana. Kwa majina yangu ninaitwa Musa Chesa. Naitwa Musa Chesa. Natokea mkoani Kigoma. Kijiji kinaitwa Kazuramimba, wilaya ya Uvinza. Hapo ndo nyumbani. Ukifika pale ukauliza Musa Chesa, na nadhani kila mmoja ananifahamu. Lakini pia hata nitazama saizi akisikia jina la Musa Chesa masikioni mwake, ataweza kujua Musa Chesa tena nini tena, kwa sababu watu Musa Chesa amemzoea kwenye matukio yale mabaya sana niliyokuwa nikiyafanya. Lakini naomba tu niwaambie kwamba sijaja kiale matukio, niko sasa ni Musa Chesa mwema kabisa sasa hivi. Kwa hiyo hayo ndio utambulisho wangu wa majina yangu. Kwa hiyo naitwa Musa Chesa, hayo ndio majina yangu.
Sawa, karibu sana Bwana Musa Chesa. Mimi nataka nafikiri utuambie sasa, kwa nini mtu akisikia jina la Bwana Musa Chesa anapata wasiwasi? Ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya Bwana Musa Chesa ambacho mpenzi mtazamaji wa SYLI Classic TV angependa kukifahamu?
Ni kweli. Unajua Musa, mimi nimekuwa na matukio mengi sana. Naposema kuna watu wameanza kushtuka, pengine ni wale ambao walikutana na masaibu yangu niliyokuwa nayafanya, kwa sababu nikisema matukio nimefanya mengi katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo na nje ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana nilimkosa kwa Tanzania, lakini nje ya Tanzania nikawa nilikumbana naye. Ndio maana ninasema inawezekana huyu ananisikiliza Musa Chesa atakuwa anajua, huyu Musa Chesa vipi? Kwa sababu naposema nilikuwa ni mtu hatari, nilisumbua sana kwenye sekta nyingi sana. Naposema nilisumbua kwa sababu nilikuwa ni jambazi mkubwa sana. Nilikuwa ni jambazi, nimefanya matukio mengi sana ya ujambazi katika nchi hii, lakini pia na nje ya nchi yangu. Naposema ujambazi, sio ujambazi yule wa viwembe ujue, au wa bispisi kama au nini. Naposema ujambazi namaanisha ujambazi wa kutumia silaha. Na ndio maana naposema namna hii, hata serikali yangu wenyewe najua kwamba mimi nilisumbua namna gani, nilisumbuaje jeshi la polisi, kwa sababu hapo mbele nadhani watu wataelewa ilikuwaje polisi wananikamata naondoka tu mbele yao. Ilikuwaje nilivyokuwa napigwa risasi na polisi wanakuwa kama ndio wameniongezea mwendo tu wa kukimbia. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nilimevifanya kiukweli, ambavyo vilikuwa ni machukizo mbele za Mungu, lakini pia ni machukizo mbele ya watu.
Hiyo introduction yako naona kama unaanza kuniogopesha, unawatokaje polisi wanakuangalia tu. Nafikiri utupe sasa hiyo historia yako, hiyo simulizi yako tuifahamu.
Ya, ni kweli, na naomba niseme kitu kimoja kwamba huwezi kufikia level ya ujambazi kama hujaanzia chini. Yaani ukatoka tu level ya ujambazi, amini ukatoka tulipokuwa afu kaanza ujambazi moja kwa moja, haiwezekani. Mimi nimemaliza shule ya msingi mwaka 1993 pale Kazuramimba. Sasa baada ya kuwa nimemaliza shule, najua hali ya maisha ikawa ni ngumu kabisa. Kwa hiyo sina lamani wanasema watu. Kwa hiyo nikaona kwamba ninaweza nikatafuta jinsi ya kupata hela kwa haraka kadri ya kichwa changu kilivyofikiria. Kwa hiyo nikaona pale kwetu zinapita treni. Zinatoka zinapita kwa sababu mimi nipo kijijini. Kwa hiyo zinapita treni zikitokea Dar es Salaam kuja Kigoma. Kwa hiyo zinapita hapo Kazuramimba. Sasa nikaona kwa sababu treni zinapita, Kuna haja ya kutumia ile treni kama fursa, kwa sababu ya wale abiria wanavyopita. Kwa hiyo nilianza rasmi kuanza kufanya udokozi kwenye mabehewa ya treni. Kwa hiyo nakwapua simu, aidha nashusha mabegi kwenye kelia za treni yale wameweka. Kwa hiyo nilikuwa niko katika hatua hizo, lakini kadri nilivyokuwa napanda ndivyo akili yangu ilivyokuwa inaendelea kuitamani ile kazi, na nilikuwa nasema ni kazi kwa sababu nilikuwa napata kile ambacho nilikuwa nakihitaji, japokuwa sisemi haya ili kumfundisha mtu. Naomba niseme kwamba najiweka wazi sasa hivi, naweka wazi kila kitu ili kusudi kuepusha hata wale waliokuwa na fikra kama zile ambazo nilikuwa nazo mimi, basi waendelee kufanyaje, kubadilika, kwamba hapo mbele watajua athari nilizozipata, kuna mambo gani ambayo niliyapata, ilikuwaje, kwa sababu nilianza matukio yote hayo wakati sijaingia kwenye swala lote la ushirikina.
My life story.
Nipo mimi kama mimi. Kwa hiyo unajua swala lolote la uwizi na au ujambazi ni swala lote la hatari, ni swala la hatari sana. Kwa hiyo lazima mtu uchukue tahadhari kubwa sana. Sasa ukizingatia na mazingira ambayo niliyokuwepo mimi ni mazingira ambayo kama ni ushirikina ni kama ndo ulizaliwa huko. Kwa hiyo nilifanya hizo kazi nikaona hapana, natakiwa kwanza nipate company. Yaani niwe na watu ambao sasa tutakuwa tunashirikiana kwenye ile shughuli ya kama genge. Kwa hiyo nikaunda kikundi pale pale Kazuramimba ambapo tulikuwa vijana kama sita, lakini wote mimi ndio nilikuwa mkuu wao. Wakati huo bado sijaanza nahitaji nitaenda kwa mganga fulani, aidha nitapata dawa fulani, ilikuwa hamna na wala sina hata wazo lolote. Lakini baada ya kutengeneza ile kundi tulikuwa tunafanya matukio pale Kazuramimba. Hapo kwenye tulichafua sana Kazuramimba pale kwenye tulikuwa tunatoka Kazuramimba kwa sababu tulikuwa tushakuwa tunajiamini sasa kwamba tunaweza kwenye treni tunacheza sana. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua Kazuramimba, Uvinza na Nguruka. Kwa hiyo tukitoka Nguruka treni ikipita hivi tunaenda nayo mpaka Ruiche mpaka mjini. Kwa hiyo tukitoka mjini tunapita nayo Kazuramimba, tunaelekea Uvinza mpaka Nguruka. Kutoka Nguruka pale tunageuka zetu tunarudi.
Kipindi cha muda gani?
Kwa maana
Kipindi cha muda gani umefanya hiyo?
Nimefanya kwa muda mrefu. Ya, nimefanya kwa muda mrefu. Ni sio kwamba nilijaribu tu mara moja alafu nikaacha, hapana. Niliendelea sana kama miaka miwili hivi. Umeona? Sasa wakati nimeendelea kufanya, lakini akili ikawa inakuja, hapa kuna kuuawa, hapa kuna kuchomwa moto, hapa kuna kupigwa mapanga. Sasa nikaona kwanza nahitaji nipate dawa ya kujilinda, nipate kinga. Ukichanjwa ile dawa, hata mtu akupige panga aliingia, akupige kisu akiingia, akupige shoka akiingia, yani chochote kile chenye ncha kali hakiwezi kuingia kwenye nini, kwenye mwili wako. Hata upigwe risasi akiwezi kifanyaje, risasi haiwezi kushika wala nini. Kwa hiyo nikaona hii ni swala ambalo linanihusu mimi. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa na wale watu, nikaona kwa sababu wananitegemea, sitakiwi niwapeleke wale wote. Na mimi kwa sababu ni kiongozi nahitaji na nikafanye mimi kama mimi. Na hivyo ni vitu ambavyo kwa mbeleni vilinifanya kuwa katika mtandao wa ujambazi mkubwa mno kwa sababu ya ule uwezo binafsi niliokuwa nao. Nadhani hapo mbele nitawaambia watazamaji kwamba nilifikia hatua gani. Kwa hiyo nikaanza kupata hiyo kidono kwa mara ya kwanza, ndo dawa ya kwanza iliyoingia kwenye mwili wangu mimi. Nikachanjwa ile, nikaletewa na yule dokta, ni mganga kienyeji. Nikisema dokta ni kwamba nitakuwa nimeenda kwenye upande mwingine. Akaniletea vile vitu, alivyoniletea vile vitu, sharti lazima kile ambacho unatakiwa kisingie kwenye mwili wako ni lazima uchanjwe ile dawa ukiwa umekikalia. Yani vyote vinakaa chini yako. Kwa hiyo yani viko chini ya himaya yako, hakuna kitu ambacho kitapanda juu yako. Kwa hiyo nililetewa, yule mzee akaleta mapanga, akaleta viwembe, sijui sindano, mashoka, majembe, nondo, ile bunduki aleta ile mgobole. Umeona? Kwa hiyo vyote vikawekwa pale, nikawa nachanjwa, niko pale nimevikalia. Kwa baada ya kukaa vile, kikweli nilikuwa muoga wa kutestiwa. Unajua sharti lazima utestiwe. Yaani huwezi kukubaliana kwamba sasa hapa kazi imekaa vizuri kabla hujafanyaje, hujatestiwa. Sasa kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza nilikataa. Lakini yule mzee pale ana kondoo. Ana kondoo pia na mbuzi. Kwa hiyo inategemeana na yeye mwenyewe ameamua afanyeje, atesti kwenye kitu gani. Sasa alivyoona kwamba mimi Kigoma kufanyaje kutestiwa, akamleta yule kondoo wake, akamfunga pale, kuna mti pale nyumbani kwake, akamfunga. Alivyomfunga vile ambavyo alivyoniambia, akamwambia sasa angalia, hiyo ndio kitu ambayo iko sawa na wewe. Kwa hiyo ikiingia pale ina maana na wewe zitakuwa zinafanyaje? Zinaingia. Kwa hiyo alichoanza akaanza, unajua gobole ni bunduki wanatumia mafusho, yani zile baruti wanaweka, sisi tunaita mafusho. Sasa sijui wengine wanasemaje, kwa sababu ni vitu vya kuchonga chonga vile. Kwa hiyo akamlenga yule kondoo, akapigwa. Alivyopigwa akabinuka tu, akaamka, yuko safi. Alivyomfuata tena na upanga, anza ukatakata mapanga, kondoo akatiki wala, nikaona sasa hapa imekaa vizuri. Kwa hiyo baada ya kupata hivyo vitu vilinifanya nijiamini. Yaani vilinifanya nijiamini kabisa. Na hiyo nataka niseme mtu anayenitazama na kunisikiliza sasa hizi ajue sitamani niende haraka haraka sana. Natamani kila mmoja aweze kujua kwamba Musa Chesa nayemsikiliza, Mungu amenitoa kule ili niwe msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo namaanisha kwamba niende taratibu na watu waelewe zaidi. Baada ya kuwa sasa nimepata kila kitu hicho, kiukweli nilijiamini kwamba ninaweza kufanya chochote kile. Lakini nilijiamini bado nikawa nina uwezo bado wa kukamatwa na polisi. Kwamba kwenye matukio nikifanya naweza bado nikaonekana na watu, pamoja nina kinga, naweza nikapigwa nikafanyeje. Lakini niliendelea hivyo, sikuwa na wazo kwanza nianze kutafuta vitu vingine kwa sababu ilikuwa ndio awamu ile ya kwanza. Kwa hiyo nimeendelea na shughuli zile na wale vijana tukahamisha, kwa sababu tumeshakuwa na mimi nimeshakuwa ni kiongozi na najiamini. Kwa hiyo nilikuwa nawaingizia mawazo kwamba sasa siku hazina treni, pale kwetu kuna wafugaji, kuna watu wanafuga mbuzi, wanafuga ng'ombe. Kwa hiyo niwaambia sasa hakuna kitu sasa hivi kitakachokuwa kinafanyaje kinabaki. Kwa hiyo tukikuta mbuzi ni usiku tunaswaga, tukikuta ni ng'ombe usiku tunafanyaje? Tunaswaga. Sasa tumeenda hivyo, siku moja tukakurupushwa. Tulipokurupushwa wale wenzangu wakakamatwa wawili, wakatandikwa, pigwa sana, wakapelekwa hadi kwa mtendaji, wakataja kwamba tulikuwa na fulani na fulani, lakini kwa sababu bado nilikuwa sijajizatiti kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kinga tofauti na hicho kidono, ilibidi tukimbie. Tukarudi, mazingira ile kesi yamefanyaje? Yameisha. Sasa nilivyorudi nikaona hapana, kwa nini vitu vinakuwa vinaingia namna hii? Unajua siku zote wanasema, kama nitolee mfano kama mfanyabiashara, ukifanya biashara unaona kama kuna hasara zina karibia karibia, labda unapata hasara kwenye biashara fulani, lazima utumie akili nyingine ya kuokoa ile biashara. Kwa hiyo nikajiuliza kwa nini tuwe tunakimbia, alafu nasikiaga tu watu kuna namna jinsi mnaweza kufanya usikamatwe na usionekane usifanyeje. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna haja ya kutafuta, kuna haja ya kujiongeza tena, nifanye vitu vingine ambavyo vinastahili kufanyika. Kwa hiyo na hapo bado nipo kwenye ule wizi, nasema nilikuwa nachukulia kama udokozi, kwa sababu ukilinganisha na hatua nilofikia kwa mbele, yani hiki ni kwamba nilikuwa kama mdokozi fulani, japokuwa sasa nilikuwa nimeanza kujipanga vizuri. Na mtazamaji ananitazama saizi, kuna watu wanajiuliza, sasa mbona Musa sasa hivi yuko hivi, anaonekana kwa muonekano huu? Naonekana kwa muonekano huu kwa sababu kilichomo moyoni mwangu sina stress, unajua. Kwa hiyo lazima nionekane niko vizuri. Lakini mwanzo nilikuwa sina muda wa kukaa, nilikuwa sina muda wa kulala, nilikuwa yani ni muda wa kufikiria kwamba inawezekana polisi wananitafuta, inawezekana kuna nini. Kwa hiyo alikuwa ni hayo, ni maisha yangu nilikuwa niko nayo. Lakini sasa nikaona, nimesema nikaona nitafute jinsi gani ya kuendeleza kujiweka, kutengeneza uzio kwamba nifanye vitu kwa uhakika. Kwa hiyo nakumbuka nikaendelea kwenda mbele zaidi kutafuta jinsi gani ambavyo naweza, na nikapata kwamba nilienda kwa mzee mmoja kijijini kwetu pale Kigoma, panaitwa Mahembe. Fika pale Mahembe nikamwelezea tofauti na yule ambaye alinipa kidono. Nikamwelezea bana, kuna 1 2 3 mzee, kuna 1 2 3. Na malengo nilienda kwenye vitu viwili kwamba niwe na uwezo wa kuingia kwenye nyumba ya mtu yoyote, hata kama amefunga, niwe na uwezo wa kuingia nikachukue vitu alafu nifanyeje, niondoke. Lakini pia niwe na uwezo kwamba mtu akinifuata nikiwa nimetoka kwenye matukio, aidha wananikimbiza, wasiweze kuniona watu.
My life story.
Kwa hiyo yani basi tu. Kwa hiyo lakini ni vitu ambavyo wakadri ambavyo nilivyokuwa nawaza Nilikuwa nafikiria labda siwezi kufanyaje kuvipata, lakini nilivyofika kwa yule mzee nikamwelezea, akasema Musa, ondoa shaka, kwa sababu pia na mimi nilikuwa namsikia. Nilikuwa namsikia kwamba kuna vitu 1 2 3 vinafanyika, 1 2 3 vinafanyika, na malengo ni kwamba mimi niwe vizuri. Unajua kila unachotegemea kukifanya ukikiwekea nia lazima ukae vizuri. Na mimi sikukaa kimya, niliamua kwamba ni lazima tu nifike pale ambapo nastahili kufika. Kwa nikamwelezea, akasema hiyo ni kazi ndogo sana. Akasema, nikamwelezea tu hivyo. Nakumbuka kwa mara ya kwanza dawa ya kupotea alinichanja kwa mara ya kwanza nyuma ya nyumba yake. Akanipeleka nyuma ya nyumba yake, akachimba shimo, alivyochimba shimo kama futi 4 hivi. Alivyochimba shimo kama futi 4 juu akatandika lile shuka. Kwa hiyo kama tulivyo, ananiambia kama tulivyo huku chini, kwani kuna mtu anakuona zaidi ya mimi nayokufanyia? Nikasema hapana. Ukiangalia ukuta na ukuta ni ardhi. Kwa hiyo amini ukuta huku na huku hakuna mtu mwingine ambaye aliyoko pale. Akamwambia sasa hivi ninavyokufanyia ndivyo ambavyo hutoweza kufanyaje kuonekana. Unajua vitu vingine uchawi ni kama vitu ambavyo mtu kama nakwambia kama hivi, sasa unasema hivi vinawezekanaje? Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nafikiria hivyo.
Una shaka.
Nilikuwa sasa lakini nilikuja kuhakikisha baada ya kuwa naingia kwenye yale matukio ambayo ilikuwa ni hatari sana. Ndio unajua sikuleta uzembe tena. Maana ni sasa baada kuna matukio baadhi nitawaambia wasikilizaji kwamba niliyafanyeje ambayo niliona sasa sina uzembe tena wa kuanza kutafuta waganga wa kienyeji. So mwili wangu mimi una vitu na hivi nimekuja nadhani nina ratiba ya kwenda hospitali. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu of course nimefanyiwa maombi, na naamini kwamba yale niliyokuwa nayo, na hivi nawaambia wasikilizaji wanaonitazama kwamba yale niliyokuwa nayo mimi yameshaisha. Lakini baadhi kuna vitu ambavyo vilikuwa viliwekwa mwilini mwangu, sasa vingine bado vimo vimeng'ang'ania. Kwa hiyo ya unaweza ukaona.
Tunaweza tukaviona? Nafikiri tuendelee kwanza na story, tutaviona baadaye.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo yule mzee akanichanja kule chini, akaniweka kila kitu, kila kinachotakiwa kufanyika. Na nikipata muda wa kutosha nitawaelezea kwamba nilikuwa nachanjwa namna gani, lakini naomba tu niwaambie watazamaji kwamba nilitengenezwa sasa, nikapikwa vizuri kule chini. Nilivyopikwa, mzee akaniambia hiyo ni moja. Nikamwambia sasa mzee, unakumbuka nimekwambia uunganishe vile vitu vya kana. Akamwambia mimi hivi vyote mchanganyo huu ni wa kila kitu. Ukiingia acha niseme kwa sababu nimeamua kuweka wazi. Waganga kienyeji, ukiona ujambazi unakuwa sana, waganga kienyeji wana asilimia nyingi sana za kuchangia matukio yafanyeje yaende, kwa sababu wanasababisha jambazi kujiamini. Na mimi saa hizi ninachokisema, nina vita na majambazi. Kila majambazi niliofanya nao kazi, sasa hivi imefika kazi ya kuwaweka wazi, kwa sababu natamani Watanzania waishi kwa amani kama mimi sasa hivi ninavyoishi kwa amani, na wewe pia unanihoji uko kwa amani, ili amani yetu iendelee kufanyaje kudumu. Kwa sasa sitamani kuacha kitu hata kimoja ambacho nilikifanya kwenye ujambazi.
My life story.
Nadhani kila kitu nilichokifanya na matukio, naposema nchi nzima nimefanya matukio mengi, Dar es Salaam, wapi, mengi nimefanya. Kwa hiyo sitamani hata kimoja nikiache. Sasa yule mzee akanihakikishia, hivyo nihakikishia kila kitu kikakaa vizuri, nikaondoka. Nakumbuka tukio la kwanza, unajua kuna watu wanasema usiharibu kwenu, kwamba unapokuwa kwenu ni sehemu ambapo ukifanya matukio sehemu nyingine unaweza kukimbilia kwa nyumbani ukaweza kujificha. Lakini mimi kila tukio nililokuwa nalianza kulifanya, testi yake nilikuwa naanzia nyumbani. Yaani majaribio kwamba inawezekana watu labda nyumbani kama ile nimetengenezewa imefeli, labda watu wa nyumbani wanaweza kunionea huruma, ndio hicho nilichoingiza akilini mwangu. Kwa kile nilichokuwa nakifanya chochote nilikuwa naanzia nyumbani. Kwa sasa nakumbuka nilifanya tukio moja pale Kazuramimba, la dukani. Amini ni sokoni, nasema dukani kwa sababu ilikuwa ni sokoni. Pale kulikuwa na yale mamikokoteni. Mamikokoteni haya ambayo sasa yamefungwa tairi za pikipiki. Sasa jamaa mmoja akaniambia, bwana sisi tuna shida na tairi za nini?
Za pikipiki. Nikamwambia mna hela? Akasema si tuna hela. Utazipata wapi? Nikamwambia niachieni hiyo kazi. Sasa mimi nimeshaona ule mkokoteni na ni sokoni, kuna walinzi, kuna nini, kila kitu. Nikaona sasa kwa sababu nimetoka huku, hii ni moja ya test ambayo naweza kufanyaje? Kuitumia. Kwa hiyo nilichokifanya mida kama saa tatu tatu hivi, saa nne nne nikaenda nyumbani, kwa sababu nilikuwa nilipewa, yule mzee alinipa elizi ambayo nilikuwa nikijifunga. Ndio hiyo nilishaambiwa kwamba nikijifunga siwezi kuonekana sehemu yoyote, na tukio naweza nikalifanya lolote lile kwa kujiamini, nisiogope lolote, mradi niwe na ile nini, na ile elizi yangu. Kwa hiyo ilifika kama saa 4 nikaenda zangu nyumbani, nikavaa ile elizi yangu, nikanuia kwamba nataka kwenda sehemu fulani, nikitakachokifanya asiwepo mtu yote kufanyaje wa kuniona. Na nikazura mimba hapo naposema nikazura mimba. Nilivyoenda sasa pale kulikuwa na ule mkokoteni. Sasa ule mkokoteni ulikuwa na vitu vingine ambao umewekewa pale vitu, kulikuwa na mameza, mabiriani, kulikuwa na mani. Sasa kwa sababu unajua ni walinzi wako pale wanalinda kila kitu. Nakumbuka ilivyofika saa 5 nikaondoka. Walinzi wanapiga piga tochi, wengine wamewasha moto. Tena bahati nzuri, yani ndio hiyo naamini kabisa kilichonifanya kwamba nijue sasa hii dawa nikomeshe. Pale palipokuwepo na ule mkokoteni kwa pembeni yake ndio wale walinzi walikuwa wamekaa wanapiga zao nini story. Sasa nikaona baada ya hapo nikaona sasa pale naweza nikaenda kweli na mkokoteni ndio ule pale. Nitaendaje na wale watu bado wako pale? Lakini nasema itakavyokuwa mbio ninazo, kama ni mbio nitafanyaje? Wakiniona wakinikamata basi wananijua. Ile ya kusema kwamba huruma inaweza ikatokea, inaweza kufanyaje kutokea. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile mkokoteni
Bila hata kuwasalimia.
Bila masharti hutakiwi umsalimie mtu, bila hata kumsalimia. Na ukienda hutakiwi ugeuke geuke wapi nyuma, yani unaenda umefesi kile kitu, na ukishakichukua ukiondoka, hata usikie kamata huyo, hutakiwi ufanyeje, ugeuke nyuma. Yani wewe nenda tu, hiyo hamna mtu, inawezekana wanasema kamata huyo kwa watu wengine, sio wewe. Kwa hiyo ukijichanganya ukakimbia wewe umefanya ufanyaje uonekane.